Tusalimiane kwa mikono kwanza. Hebu tuone kura ya Kenya Kwanza, Witu na Lamu yote. Tuone kura ya President William Ruto na Musalia Mudavadi na Senator Wetangula. Hebu nione Ruto ya gavana wetu Timamy. Tuone Ruto ya gavana wetu Timamy. Ninaregelea gavana wetu Timamy kwa sababu ninajua mimi nikiitwa Tandaza Sawa, mbunge wa Matuga kutoka Kwale County, ninajua kwamba gavana wa Lamu aliyechaguliwa halali ni Issa Timamy. Ni kweli ama ni urongo? Hii jambo ninajua. Na gavana, safari hii hatutaruhusu tena unyimwe kutangazwa kama gavana wa Kwale County, wa Lamu County. Ukishindwa huku njoo Kwale pia utakupatia, lakini haki yako iko Lamu. Tunajua ulishinda na safari hii utatangazwa inshallah. Tuwe na gavana wetu tunayempenda. Tuko tayari kupigia kura gavana Issa Timamy. Tuko tayari kupigia kura wagombea wote wa Kenya Kwanza. Tuko tayari. Mimi zangu ni salamu. Ninatoka Pwani, nina mpaka wa Lungalunga Tanzania, nyinyi mna mpaka wa huku Somalia. Jana tulikuwa kule kikosi chizima tukiangazia masuala ya Kenya Kwanza. Na Kwale County sote tuko katika Kenya Kwanza. Nyinyi Lamu je? Hiyo ndio swali. Kifua, mguu mguu, si ndio? Sote tuko Kenya Kwanza. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Watu wa Rame hoye, vijana hoye, wamama hoye. Mi naitwa Vincent Kemosi, ni mbunge wa West Mugirango upande ya Nyamira. Hapa leo tumefika ili kuweza kuleta salamu kwenu hapa. Ndugu yangu Nyoro amesema hapa kuwa jamii ya watu wa Kikuyu kutoka Central ni wengi hapa. Na mimi nataka kukuhakikishia ile ndugu ambao wanafuata watu wa Central ni Wakisii ambao wako hapa. Mbuya more. Si mmesikia wako? Kwa hivyo mimi nimefika hapa siku ya leo na wenzangu hapa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni thibitisho kuwa tarehe 9 mwezi wa 8 2022 rais atakuwa William Samoei Ruto. Tunaelewana? Jambo la pili pia ni thibitisho kuwa ikifika hiyo tarehe mambo ya handshake itaisha. Leo ni siku ya huzuni hapa nchini Kenya kwa sababu watu wawili wanasherehekea handshake ambayo imeleta shida hapa Kenya. Wakenya wote ambao mko hapa na sehemu zingine hapa Kenya wamedhulumiwa na hii handshake. Ni kupitia hiyo handshake ambayo gharama ya bidhaa imepanda, gharama ya mbolea imepanda, ajira ya vijana wetu imekosekana, bandari yetu ambayo ilikuwa hapa Lamu na kule Mombasa imehamishwa, imechukuliwa boma ya mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta kule Naivasha. Ingine imehamishwa huko, imechukuliwa kwa boma ya mzee mwingine anaitwa Mzee Kitendawili Raila Amolo Odinga huko Kisumu. Na ile biashara wananchi wetu ambao inafanywa kule Kisumu usiku kupitia hiyo bandari ambayo inafanywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta na mwenzake mzee wa kitendawili ni biashara ambayo hainufaishi Wakenya. Ndiposa mimi nimefika hapa nikiwaelezea wale ambao mko hapa upande ya Kisii yote, tumeamua kwa kauli moja kwa mwaka huu hatutembei na mzee wa kitendawili, tutatembea na William Samoei Ruto. Na wale ambao mmetoka upande wa kule nyumbani, mimi nataka kuwaomba msikuje kule nyumbani kupiga kura kwa sababu ni mbali sana. Nyinyi jiandikishe, mpige kura hapa. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 2022, rais atakuwa ni William Samoei Ruto. La mwisho kabisa, mi nataka kumuomba rais wetu Uhuru Kenyatta, Saa hii si mambo ya kutuletea project. Yeye aanze kujitayarisha, ajiandae, astaafu, aende nyumbani. Na nimwambie hivi, Wakenya ni werevu kumuliko yeye mwenyewe. Kwa hivyo awaache wao wenyewe waamue watachagua rais wao, sio? Ni vizuri? Kwa ishara ya mkono, hebu nionyeshe kura ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana, mheshimiwa. Watu wa Witu, hamjambo?